Ni muda wa kupeana zile tips za kimichezo ambazo zimechukua nafasi katika masuala ya kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa, ama habari zilizogonga vichwa vya habari za michezo kitaifa pamoja na kimataifa, basi unazipata hapa katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani kila siku kila saa. Basi sisi tutadondosha habari mpya humu ndani, na kusitu kama huja subscribe basi gusa neno subscribe, yani ingia gusa neno subscribe, na pembeni ya neno subscribe kuna kialama cha kengele, basi gusa hicho kialama cha kengele, utakuwa wa kwanza kupata habari zetu katika simu yako ya mkononi na utakuwa mwanafamilia wa chaneli hii ya habari za michezo na burudani. Kama tu utakuwa umesubscribe, basi nakuomba ingia gusa neno subscribe, na pembeni ya neno subscribe kuna kialama cha kengele ambayo ni notification itayokupatia ujumbe katika simu yako kila siku na kila saa kwa habari mpya mpya ambazo tutadondosha humu ndani katika channel yako hii ya habari za michezo na burudani. Sisi tupo hapa kila siku, kila saa na kila dakika, basi tunakuupdate wewe mfuatiliaji na mwanamichezo mwenzetu ambaye umesha subscribe na umeshagusa alama ya kengele, basi hivyo utakuwa mwanafamilia na habari zetu zote basi zitakufikia kiganjani kwako katika simu yako ya mkononi kama utakuwa umesubscribe na kugusa notification. E bwana, lile sakata la Lameck Lawi na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba na sasa limefikia katika ukurasa mwingine tena baada ya habari kutoka katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kutupilia mbali hitaji la Lameck Lawi ambaye walimuhitaji na walimsainisha kama mchezaji wa kwanza katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Habari zilizopo ni kwamba Simba walitupilia mbali uhitaji wa Lameck Lawi baada ya kuona kuna mlolongo juu ya shauri lake Simba kati ya Simba pamoja na Coastal Union. Hivyo Simba wakawaachia Coastal Union Lameck Lawi, na Simba wakadai fedha zao ambazo walizitoa kwa ajili ya kumsainisha Lameck Lawi basi ziweze kurudi, na Simba wamwache Lameck Lawi kuendelea kucheza ama kusalia katika klabu yake hiyo ya Coastal Union. Na Lameck Lawi kwa sasa anasubiri tu tamko hilo official kutoka katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba baada ya Coastal Union kurejesha hizo fedha katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hayo yameibua mapya juu ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya wekundu wa Msimbazi Simba Mohamed Mo Dewji. Yeye inasemekana hapendezwi na baadhi ya viongozi kuachana na swala hilo la Lameck Lawi, na Mo amesema kwamba kama Simba walifuata taratibu zote kwa ajili ya kumpata Lameck Lawi, kwa nini wakubali Lameck Lawi kumwacha kirahisi? Na hivyo Mohamed Mo Dewji anataka azungumze yeye pamoja na Lameck Lawi pamoja na wakala wa Lameck Lawi kwamba tatizo hili tatizo liko wapi hasa, kwa nini limechukua mlolongo mrefu wakati ile kamati ya hadhi za wachezaji na masuluhisho basi ilishabariki Simba pamoja na Coastal waweze kumalizana. Kwa nini sasa mambo yanakuwa hivi? Kuna habari zilitoka ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ni kwamba Simba wameachana rasmi na Lameck Lawi na hivyo wamewaachia Coastal ama Lameck Lawi ameachwa na Simba na hivyo Simba haumuhitaji tena Lameck Lawi, na Lameck Lawi aendelee kukipiga katika klabu yake hiyo ya Coastal Union. Simba waliona hivyo juu ya mustakabali wa maisha ya Lameck Lawi kwa sababu bado ni kijana na bado ana ndoto za kuweza kufanikiwa na kutafuta maisha yake katika masuala ya soka. Simba wakaona haina haja ya kulumbana, basi wawarudishie tu ama wamwache Lameck Lawi aendelee kukipiga na Coastal Union. Wao Simba warejeshewe tu fedha zao ambazo ulizitoa kwa ajili ya Lameck Lawi. Lakini Mohamed Mo Dewji amehoji na kusema kwamba anamhitaji Lameck Lawi pamoja na wakala wake waweze kuzungumza kwa nini hili swala limekuwa hivi na kwa nini mambo yamekuwa marefu zaidi na nini hasa Kilichomzuia Lameck Lawi kutua katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. La hivyo sasa Mohamed Mo Dewji anasubiri sasa kukutana na Lameck Lawi pamoja na wakala wake huyo ili mambo waweze kuyamaliza. Hivyo Simba wanataka fedha ambazo walizitoa kwa ajili ya Lameck Lawi, na Mohamed Mo Dewji anataka kujua kiundani, je, kuna mizengwe gani juu ya hili sakata la Lameck Lawi pamoja na Simba pamoja na Coastal Union. Kwa sasa Simba hawana haja tena ya Lameck Lawi kwa sababu tayari baada ya kuona mgogoro umejitokeza kati ya Simba pamoja na Lameck Lawi pamoja na Coastal Union, basi Simba kabidi waingie sokoni kumtafuta Abdulrazak Hamza, beki wa kati ambaye alikuja kuchukua nafasi ya Lameck Lawi. Ndo hivyo ndo maana Simba wakaachana na Lameck Lawi, na wao Simba wakataka tu fedha zao zirejee katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba walizozitoa kwa ajili ya Lameck Lawi, na Lameck Lawi aendelee na maisha yake hapo katika klabu ya Coastal Union ya Tanga. Lakini Mohamed Mo Dewji anataka kujua kiundani kwa nini shauri hili limeshindikana Lameck Lawi kucheza katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na ilikuwa ni pendekezo la kocha na pia ni usajili wa kwanza ambao Simba waliutambulisha hapo katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba baada ya kumsainisha Lameck Lawi. Lakini baada ya tu ya kumsainisha, basi uongozi wa Coastal ukanyanyuka na kusema kwamba hautambui usajili huo wa Simba, ni kwamba Lameck Lawi bado ni mchezaji wao. Basi haya ndio mapya yameibuka. Mo Dewji amtaka Lameck Lawi afike katika ofisi za Wekundu wa Msimbazi Simba na wakala wake waweze kuzungumza na kuyamaliza. Kwa nini shauri hili limechukua muda mrefu wakati ile hadhi ya wachezaji ama ile kamati ya hadhi za wachezaji na masuluhisho ya TFF wao walibariki na kusema kwamba Coastal na Simba wakae wamalize kiundugunization, lakini bado swala hilo limeendelea kuchukua muda, na hivyo Mohamed Mo Dewji likamuibua na kusema kwamba anamhitaji Lameck Lawi pamoja na wakala wake waweze kuzungumza juu ya Lameck Lawi na hatima yake. Je, asalie Msimbazi ama aelekee katika klabu ya Coastal Union? Na Simba hapa majuzi walitoa taarifa kwamba wanahitaji fedha zao na Lameck Lawi wamewaachia Coastal Union. Wao wanadai tu fedha zao ambazo walizitoa kwa ajili ya Lameck Lawi, na sasa Simba hawahitaji tena huduma ya Lameck Lawi baada ya kumpata Abdulrazak Hamza ambaye amekuja kutuliza eneo hilo la beki wakati la klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na Simba kusema kwamba basi hawana haja tena ya kumtaka Lameck Lawi, na wao wanachotaka ni fedha zao basi ziweze kurudi walizozitoa kwa ajili ya kumsajili Lameck Lawi. Na ilikuwa ni usajili wa kwanza wa Simba kutambulisha katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba, Lameck Lawi kutoka katika klabu ya Coastal Union ya Tanga. Kama hujasubscribe basi nakuomba ingia, gusa neno subscribe, na pembeni ya neno subscribe kuna kialama cha kengele. Gusa hicho kialama cha kengele, utakuwa wa kwanza kupata notification na habari zetu zote ambazo tunadondosha humu ndani katika channel yako hii pendwa ya habari za michezo na burudani kila siku kila saa. Basi sisi tunadondosha habari mpya humu ndani ili uwe mwanafamilia wa channel hii na usipitwe na habari moto moto za kimichezo kila siku na kila saa. Basi na kuomba subscribe, yani gusa neno subscribe, utakuwa umesubscribe, na pembeni neno subscribe kuna kialama cha kengele. Hiyo ni notification ambayo itakupatia ujumbe katika simu yako ya mkononi kwa habari zetu zote ambazo tunadondosha humu ndani katika channel hii kila siku na kila saa na kila dakika. Ili usipitwe na habari zetu moto za kimichezo kama hizi, basi subscribe na gusa alama ya kengele, utakuwa wa kwanza kupata habari zetu za kimichezo kila siku na kila saa. Endelea kuwa nasi, endelea pia kutuamini.